Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Umesema jina kamili la usanii nani?
Naitwa Ibuara.
Yub Hara. Sasa Yub Hara, wewe unaimba mziki gani? Bongo Flava au hip hop?
Anaimba Bongo Flava.
Tangu umeanza kazi ya mziki una muda gani?
Tuseme sina muda mrefu na mara kwanza kurekodi nirekodi Dar es Salaam, tuseme kama sasa hivi ni kama mwaka.
Umerekodi Dar es Salaam studio gani?
Nirekodi kwa kule Kimarasuka, ile studio ndogo ndogo inaitwa huyu mshikaji sema ni studio ndogo ndogo tu za mtaani, za kawaida, ile sio studio kubwa.
Za kawaida, okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa tu kwa sababu huyu jamaa alinipeleka, ni jamaa wangu anaitwa Amazon huko Morogoro, alinipeleka pale akaniambia, mbona unajua kuimba, twende bana tukakusaidie nyimbo tufanye ngoma. Nikaenda, ndo mara ya kwanza kwenda studio.
Okay. Umesema unaimba flavor, Bongo Flava eh?
Yeah. Na kazi tatu nne, maana yake mbili nimefanya na Chuga amba na Kizazi Katili nimefanya naye ngoma hapo.
Ndio.
Kwa hiyo na ngoma nne tuseme.
Okay, sasa hivi tumekuja kitaani kwako hapa, tumekuja kitaani hapa.
Ndio.
Tukiangalia hapa kwa upande wetu wa pili hapo tunaona kama uko maeneo ya studio. Vipi, umekuja kurekodi au?
Yeah, nimekuja kurekodi chupa kinaitwa Kwikwi.
Kwikwi.
Yeah.
Kwikwi mbona kama nyimbo ya Zuchu hiyo?
Ni kweli, lakini sasa unajua nini? Wasanii unakuta kuna mwingine anaimba na kupenda nini. Kwa hiyo jinsi, kwa sababu ile jinsi anavyoimba na mimi ni tofauti, unaona eh?
Okay.
Kwa hiyo ni wengi sana walikuwa wananiambia kitambo mbona hivi, lakini jinsi nyimbo utapoimba hata nadhani hata Zuchu mwenyewe, kwa sababu ni mshabiki wangu kwanza na namkubali jinsi anavyoimba, unaona eh? Kwa hiyo ndio maana yani tuseme kama vile ni shabiki wangu kwa namkujina tu linafanana na Kwikwi ya Zuchu, lakini ni yani ni tofauti na jinsi anavyoenda, ndio hivyo.
Okay, na upo tayari kufanya kazi na msanii yote atakayejitokeza ambao ni underground labda?
Ya, niko tayari, maana wasanii chipukizi inatakiwa tushirikiane, tupambane, tushikamane. Japokuwa kwenye muziki kuna mambo mengi, kuna mwingine ni rafiki yako lakini saa nyingine anakusnitch, anaweza kuona mkali, lakini ni changamoto za muziki. Nadhani hata wasanii wakubwa wanakutana na changamoto kama hizo.
Okay, ulishi kufanya show mara ngapi tangu umeanza kurekodi?
Kweli sijawahi kufanya show hata siku moja, kwa sababu game nimeanza tu, hamasa za watu ndio zimesababisha mpaka nianze kupambana kwenye game, lakini sijawahi kufanya show hata siku moja ukweli.
Je, una account YouTube?
Bado sikufungua, maana nyimbo nimeanza kwa Travel, yani hapa kwa Travel ndo tuseme ndo producer wangu mkubwa ambaye namtegemea kuliko hata yule niliorekodi Kimara. Kwa hiyo huyu hapa, kwa sababu nimetengeneza ngoma nyingi na bado na ngoma zangu zitaka alizirusha kwenye redio, nikamwambia tulia kwanza, kuna mambo tufanye, maana tunatakiwa unajua unaangalia jinsi mazingira yanavyokaa na studio yenyewe, jinsi ya kumix nini, kwa hiyo ndio hivyo.
Uniimbie nyimbo moja, unipe kidokezo kimoja tu ya nyimbo yako ambayo unaipenda ambayo ni maarufu maarufu kidogo. Unipe kionjo kidogo cha nyimbo yako ili tumalize kipindi.
Sasa okay. Yeah. Sio kama mimi napenda iyo we, na sije ukaniletea makona iyo we, tisio kama mimi napenda iyo we, na sije ukaniletea makona. Oh baby, wewe sio kama mimi napenda kuwa nawe, ila mimi nataka niishi nawe. Usinifanye moyo wangu nipagawe, usiutese moyo wangu nichachawe. Kama pesa sina, gali sina, natafuta jina, natafuta heshima. Iko siku nitapata kile nachotaka, wasije kukudanganya wakakudaka. Moyo wangu kautoa sadaka, ndo maana kila siku napambana usiku mchana. Achana na makona kona, kwani ukiondoka nitakoma koma, hili ukiwa nami nitapona pona, ndo maana kila siku mina yeah.